Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Kivumbi TV? Langu jina ni Jive Othman, nikukaribishe kabisa katika YouTube channel yako pendwa kabisa ambapo unapata habari zilizotukuka. Na hii leo bana tumepata wasaa kumtafuta mzee Kamwe. Mara baada ya kuona kiki ambacho kina trend katika mitandao ya kijamii, mwanaye akiomba kazi mara baada ya kusikia Fadlu Davids ametimka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na yeye ni mwanachama na mshabiki wa Simba. Je, mwana amepiga hodi kuna nini? Anasema ana leseni B, na tumeona akiflow kama kocha ambavyo anafanya, akimuita Neo Maema, akimuita Mpanzu na akielekeza jinsi ambavyo wanapaswa kusimama kwenye position. Kwanza mzee Kamwe, asalamu alaikum, kabla tujaingia.
Wa alaikum salam, hali yako?
Kwema kabisa.
Ah, tuko salama kabisa.
Umeona lakini mtoto ana leseni B.
Nimeona. Nimeona.
Anaomba kazi.
Kwa kuwa ni ajira imetafutwa, kama ameona na yeye iko sahihi kuomba ajira Simba. Akipata nafasi kama watamwona na vigezo watampa.
Lakini mtampokea.
Sijui kwa wenye kuteua misingi ya makocha kwamba wanaweza kumpokea. Lakini naona ule ni utani ambao nahisi bila kuisema Simba maisha ya Yanga hayawezi kusonga.
Unasema?
Bila kuisema Simba maisha ya Yanga hayawezi kusonga. Sababu hawana watani wengine wote huko duniani zaidi ya Simba. Lakini sisi sasa hivi tunataniana na Al Hilal, Al Ahly, Mamelodi, Kaizer Chiefs, Esperance ya Tunisia, Raja Casablanca, hao ndio watani wetu. Lakini yeye wao Yanga hawana watani wengine zaidi ya Simba.
Lakini kwenye ile clip umemuona jinsi ambavyo alikuwa akiflow.
Ndo narudia tena, ule ni utani ambao hawana mahali pa kupeleka utani zaidi ya uwepo wa Simba. Alafu pia wale ni viongozi wenye taasisi yao, sawa, waiache taasisi nyingine ifanye mipango yao. Mbona wao wakitoa maamuzi ya kwao, hujamsikia Ahmed Ally akiropoka kwamba sijui na leseni, akiropoka sijui nini, akiropoka sijui nini. Yaani yale nikiongea sana nitaharibu, lakini nahisi bado ni machuadi.
Walichokifanya Ally Kamwe jana hakikuwa sawa.
Hakikuwa sawa. Ule ni umachuadi ambao watu wanatakiwa wauache kabla ya wakati.
Lakini ana leseni B sasa.
Inamhusu yeye na timu yake, haihusu Simba.
Ndio maana amejaribu kuweka wazi kama mtahitaji huduma yake muweze kugonga hodi pale kwenye viunga vya Jangwani.
Kama ameomba kazi, kama watamuona anafaa atapewa, sababu hata wataomba watumia. Anayechaguliwa si mmoja, ategemee kama atapata nafasi atapewa.
Wewe binafsi kama mzazi unaomba ili litimie, mwanao kwenda kuongoza pale, kuwa kocha mkuu kama alivyokuwa Fadlu Davids.
Ni ujinga tu usiokuwa na mashiko, tuachane nayo.
Ni nini?
Ni ujinga usiokuwa na mashiko, tuachane nayo.
Kwa hiyo utamani kuona mwanao akienda pale.
Yaani hayo ni maneno ya ujinga ambayo hayatakiwi mtu ambaye ni kiongozi wa taasisi nyingine ayatoe kwa taasisi nyingine. Unajua utani upo kwa wapenzi, hauko kwa viongozi. Sawa? Ndio maana kusikia viongozi wa Simba wakiwatania viongozi wa Yanga kupitiliza, wana mipaka. Sasa wao wanavuka mipaka, wanaingilia mpaka, wanaleta utani mpaka ndani ya utawala wa Simba, wakati wao utawala wao hausumbuliwi.
Lakini Ally anaonekana alikuwa yuko serious, anahitaji kazi na ana leseni B.
Sasa ameshaomba ajira, asubiri majibu.
Ameshaomba ajira?
Asubiri majibu, asijitangaze. Asubiri mbona wengine waliomba ajira hawajajitangaza? Naye asubiri ajira, akihitajika ataitwa.
Wewe binafsi kama mzazi unamuombea?
Kwa kuwa kocha wa Simba, nasema ni ujinga, wala haiwezi kutokea. Yeah.
Kwa utaki ili timie.
Hawana sitaki hata kusikia hicho kitu.
Hutaki hata kusikia.
Sitaki hata kusikia hicho kitu.
Kwa nini hutaki kusikia?
Sio siko kunako, si ile sio hadhi yake.
Sio hadhi yake.
Hadhi yake ni usemaji. Hana hadhi ya kuwa kocha wa Simba.
Hana hadhi ya kuwa kocha Simba.
Hana hadhi ya kuwa kocha.
Leo unamkataa mwanao.
Kwani anabakia kuwa mwanangu, lakini matendo anaweza sio ya kwangu. Sawa. Matendo ni ya kwake, ni mwanangu, lakini matendo ni ya kwake. Kwa hiyo sio kila matendo ya mwanao anayoyafanya uyasapoti tu, ili nini? Umpe kichwa au nini?
Kwa ungepata wasaa kwa kumaliza ili tuame hapa kwa mwanao Ally Kamwe, wa kumshauri kumwambia nini kwenye hili anawania nafasi ya ukocha?
Mimi ningemshauri ashikilie kwanza alilonalo. Hilo alilonalo huko Yanga la usemaji apambane nalo kwanza. Akishalimaliza ndo angalie mengine. Masuala ya Simba ayaache kwenye Simba. Kama yeye anavyosema atapambana na yote anayoichezea Yanga yake, na mimi nitapambana na yoyote anayechezea Simba yangu.
Mrudi hapo.
Yes, amesema atapambana na yoyote anayechezea Yanga yake, na mimi nitapambana na yoyote anayechezea Simba yangu. Kwa hiyo kitendo cha kusema akaomba kazi Simba, huo ni mawazo ambayo hatakiwi kusemwa na mtu anayejiheshimu, anayeheshimika kama yeye. Asijivunjie heshima yake pasipo sababu za msingi.
Inaonekana kushambuliana. Yeye alisema wewe hujui mpira, hii leo naye anaomba kazi unamshambulia tena. Unasema ni machuali.
Mimi sawa, mimi sijajua mpira sawa, anakubali. Lakini na yeye pia hajajua jinsi hajajua utawala unasemaje. Naye angalie, je, masuala ya utawala yanaongea vipi? Unaruhusiwa kuingilia utawala wa mwenzako? Labda katiba yao inaruhusu kuingilia utawala wa mtu mwingine, lakini kwa kuwa katiba ya Simba ina ustaarabu, hairuhusu kuingilia utawala wa watu wengine. Kama katiba inaruhusu kuingilia utawala wa watu wengine, okay.
Wakati anaomba kazi ya kujaribu kupiga simu kukushirikisha wewe kama mzazi apate baraka zote ya kusema kwamba anaomba kazi kwenye viunga vya Msimbazi na leseni yake B alionayo.
Na hawezi kunishirikisha, na angenishirikisha ningekata simu bila kumjibu lolote. Yeah.
Kwa nini sasa?
Siwezi kusikiliza maneno kama hayo ambayo hayana kichwa wala miguu.
Pengine akifanikiwa mtoto umefanikiwa na.
Hata huko alipo sasa hivi nimefanikiwa sababu nimekuwa maarufu na ninafaidi. Lakini sio lazima awe Simba ndo nifanikiwe. Hata huko alipo nimefanikiwa.
Humtaki Simba.
Sio hatumtaki, sitaki hata kumuona Simba.
Hutaki hata?
Sitaki hata kumuona Simba.
Okay, tuhame hapo na twende kwa kocha Fadlu Davids Abdrahmani, tayari amekwisha timka kwenye viunga vya Msimbazi. Kwa muda ni mchache, mambo ni mengi, labda tugusie kwa walau kwa uchache. Kuondoka kwa Fadlu Davids, je, ulikuwa ni wakati sahihi haswa wa Simba kuachana na Fadlu Davids katika kipindi hiki ikiwa mashindano yameshabisha hodi?
Kwanza haiwezi kuwa ajabu kwa Fadlu kuondoka Simba kama inavyokuwa si ajabu kwa makocha wengine kuondoka kwenye vilabu vingine. Nachopenda kukisema ni kwamba mimi kama Shabani Kamwe na imani ulikuwa ni wakati sahihi wa Fadlu kuondoka.
Una imani?
Ilikuwa ni wakati sahihi wa Fadlu kuondoka.
Kwa nini ulikuwa ni wakati sahihi?
Malengo aliyomalizia ndio aliyoyaanzia. Kwa maana hiyo nilishasema tena, asingetufikisha nchi ya ahadi.
Pengine kipigo mara kati ya zile mara 6 4 alikuwa yeye ameshindwa kuifunga Young Africans, ile wanapiga kichwani ndio imeanza kuwachanganya kiasi.
Na aliendelea kuingia kwa mfumo wa leo, ndio maana nimesema alipomalizia ndipo alipoanzia. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati sahihi. Niseme kwa kifupi, ulikuwa ni wakati sahihi wa yeye kuondoka.
Tunajaribu kugusia kwa uchache uchache. Ameletwa Hemed Morocco, kocha wa Taifa Stars, kuja kukaimu katika kipindi kifupi ambacho Simba inakabiliwa na mashindano ambayo yaliyoko mbele ikiwemo ligi kuu dhidi ya Fountain Gate, pia vile vile mchezo wa marejeano ambao utapigwa hapa jijini Dar es Salaam dhidi ya Gaborone. Je, kocha Hemed Morocco amekuja katika kipindi ambacho wachezaji ni wengi zaidi ambao wageni wanahitaji muunganyiko. Anaweza kuivusha Simba na kuipeleka katika nchi ya ahadi katika kipindi ambacho atakuwa ameaminiwa?
Kwanza mimi na imani ni wakati sasa hivi kwa wakubali wazawa. Makocha wazawa hufikia wakati sasa tuwaelewe kwamba wanahitaji nao kutuonyesha nguvu zao. Hemed Morocco aliachiwa timu ya taifa ikiwa mbovu, lakini ameweza kuifikisha nchi ya ahadi timu ya taifa. Kwa maana nina imani Hemed Morocco akikabidhiwa timu ya Simba anaweza akatuletea mabadiliko yote ambayo watu hawakuyatarajia. Japo amepewa mechi moja ya kusimamia. Maana hata mechi ya ligi kuu ameambiwa sio yeye. Yeye amepewa mechi ya kusimamia tu ya klabu bingwa mechi moja. Lakini endapo kama amepeleka CV ndani ya Simba, mimi ningekuwa mtu wa kwanza kama ningekuwa naambiwa nichague kumuunga mkono.
Ningeshauri abakie, aendelee kusalia.
Aendelee kusalia.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba na wanachama kwa ujumla katika kipindi hiki juu ya mashindano ambayo mnaendea na imani kubwa na maneno mengi ambayo yanazuka katika mitandao ya kijamii? Neno lako la mwisho mzee Kamwe, nisikuchoshe zaidi ili uende ukapumzike. Tuna imani umezungumza mengi na mengi ya kufurahisha. Unawaambia nini sasa mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club katika nyakati hizi?
Mimi na imani mashabiki wa Simba watulivu. Hilo ni jambo la kwanza. Wasifikirie kuondoka kwa kocha ndio kuvunjika kwa mpini. Simba ilikuwepo, itakuwepo, itaendelea kuwepo. Watapita makocha makumi kwa makumi, Simba wataiacha, Simba itaendelea kuwepo. Tu watulivu. Tumwangalie Morocco na mechi yake moja, tusubiri kocha atakaye kuja. Nina imani wameona mapungufu yako wapi kwa wachezaji tulio nao. Tunahitaji kocha mwenye kasi, kocha mwenye uwezo na kocha atakayetufikisha nchi hadi. Kwa hiyo tuache viongozi wafanye kazi yao.
Shukrani sana.
Asante sana.
Uwe na siku njema.